Oh yes, karibu kwa channel ya Swahili Mafia. Leo hii nazungumzia kuhusu uhusiano wa Tanzania na Kenya hasa kwenye biashara. Nimeona Watanzania wengi Nairobi wanafanya biashara, wanafanya vizuri. Hasa nguo za wanaume wanauza vizuri, na Wakenya nao hawana ubaguzi, wanawasapoti, wananunua nguo kweli kweli. Hivi nikifika Dar nitapata Mkenya yeyote ana biashara pale au kuna ubaguzi? Nauliza sababu mimi bado sijafika Dar, lakini hivi karibu nitafika nijionee mwenyewe. Sababu naamini tuna undugu na tunafaa tusaidiane kwa lolote. Kwa hiyo kama mfanyibiashara wa Tanzania anaruhusiwa Kenya, inafaa hivyo hivyo hata Mkenya pia aweze kupiga shughuli zake mji au jiji lolote Tanzania. Au ndugu zangu mnaonaje? Kingine ni nilisikia kwamba Tanzania mna mashamba mengi sana, kwamba mtu akilemewa kuishi mjini kuna vile mnaweza mkamrudisha kijijini na akapewa shamba. Hivi nikija nikiwa Mkenya, hii mambo mnaonaje? Huko kijiji chochote hata kama Mbeya au Morogoro, mnaweza mkanipa shamba kweli huko? Sio ndio udugu? Hebu subscribe kwa channel hii kupata uhondo zaidi baina ya Kenya na Tanzania.